Wewe mfanyizie tu ya mambo. Aboi Akili.
No.
Njoo ndugu yangu. Assalamu alaikum alhabibi.
Wa alaikum salam, kaifa hali?
Alhamdulillah.
Umeamkaje na hali?
Mimi sijaamka na hali, nimeamka na njaa leo.
Sawa sawa, karibu sana kaka mkubwa.
Asante sana. Tunaweza kuongea hapa hapa tu. Sasa ndugu yangu, mimi nimekuja jambo hili. Jambo moja.
Yuko wapi?
Niko peke yangu bwana ndugu yangu.
Yaani wewe jambo moja unasema umekuja naye yuko wapi?
Hapana, nimekuja peke yangu ndugu yangu. Sasa ndugu yangu, kilichonileta hapa leo mimi ni kuambia kwamba unajua ndugu yangu hujafanyiwa kabisa wewe.
Fanywa nini yani bado sijakuelewa. Unajua unanizunguka zunguka hapo unanifanya sikuelewi yani. Hebu niweke wazi kwanza, niweke wazi. Niambie ni kwanza kwa ufunguzi zaidi nielewe. Nini unachokinena saa hizi?
Sasa ndugu yangu, labda nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi na wewe tumetoka tumbo hili moja.
Sawa.
Sawa? Mama moja, baba moja.
Ndio.
Sawa? Kwa hiyo wewe ndugu yangu, wewe kama unaelekea sehemu nzuri ya kwenda kuoa, alafu bado wewe unagovinda.
Ah, Govinda yaya. Ah, sawa sawa.
Sasa ndugu yangu, hakuna kitu kizuri kama kukeketwa. Wewe unatakiwa ukeketwe ndugu yangu wewe.
Chevu. Sasa nisikilize. Mimi na wewe ni ndugu.
Ndio.
Baba mkubwa na mdogo, kaka yangu kabisa wewe.
Haswa.
Wewe mwenyewe si Govinda lakini.
Sasa ndugu yangu, mbona leo umeamua kunivua nguo hadharani?
Ah, mimi sio kama nakuvua nguo, nguo tunavuana mimi na wewe. Wewe umeniambiaje mimi hapa?
Sasa ndugu yangu, ya nini kuvua nguo mbele za watu? Wewe si uvae nguo zako na mimi nivae nguo zangu ndugu yangu. Kwa nini tukae uchi tuwafaidishe watu?
Sawa sawa.
Sasa ndugu yangu, jambo ni hili moja. Wewe unatakiwa ukeketwe ndugu yangu ili uweze kufanya swala la ndoa hili.
Mimi najua ile kidudu mtu kesha kuja upande wangu.
Hajaja kidudu mtu, amekuja huyu Mnyamwezi, amenielimisha mimi, nimemuelewa kabisa huyu jamaa yuko sahihi.
Sasa sikilize nikwambie kitu kimoja. Mimi nimewaelewa nyinyi plani zenu. Ila mimi bahati mbaya bahati nzuri sishawishikagi, yani sibadiliki badiliki, sinaga maamuzi yake. Kama unahitaji wewe si pia Govinda kama mimi. Tupigwe pale kwa pamoja. Wewe unaonaje?
Sasa wewe ndugu yangu, nimejua atakufa na utamu wako kama mua wewe.
Wewe naona utashinda tu kunielewa, nenda na safari zako.
Mimi naenda, ila tutakuja kuongea zaidi hapa.
Na ndio maana nakwambiaje, mimi sinaga itikadi ya kubadilika badilika. Maamuzi yangu yako vile vile kama Krismasi. Waswahili wanasemaga mkuki kwa mchungu wa binadamu nguruwe. Mimi kwa taarifa yenu, mimi maamuzi yangu ni yale yale kama Krismasi. Sibadilishi maamuzi. Pumbavu zenu, nyama yako. Kaja mtu mmoja tu kutuharibia haribia kijiji. Changamka bana, mimi muda tunakusubiri wewe bana hapa.
Ndio mjomba.
Sitaki, mimi sija kwa heri hapa, nimekuja kichalishali mjomba. Mjomba mimi unanitaka nini?
Ah, mimi sikutaki.
Ah, sio unitaki, lazima nikuulize mimi unanitaka nini wewe cha mno?
Labda mimi mjomba kwanza nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi nakushangaa. Kwani wewe kikubwa kinachokufanya wewe unalalamika kisababu ni nini zaidi?
Kinachofanya mpaka unaanza kufuatilia fuatilia maisha yangu, kuanza kunisumbua sumbua, kuniwekea kinyabazongo kwenye mipango yangu mimi ya kuoa. Ni nini haswa?
Aha, safi sana. Labda lengo langu sasa, unahitaji lengo. Mimi wewe ni mjomba wangu, ni mtu wa karibu kabisa. Wewe ni bloodline moja na mimi. Hasa kama wewe ni mjomba wangu, wewe ni wa kwangu. Sawa? Sasa wewe mjomba, kama wewe mimi nakuelewesha vitu vya msingi afu unakataa, unamaanisha nini mjomba?
Sasa nisikilize mjomba. Nisikilize vizuri mjomba. Mimi katika maisha yangu sipendi kufuatiliwa. Nimeamua mwenyewe, nimejitoa mwenyewe kipaumbele, nimekusanya mahela yangu mimi mwenyewe kwa sababu ya kuoa mimi mwenyewe. Sasa sihitaji wewe ujitetie shobo za kujifanya unanijua jua sana. Wewe simama upande wako kama mjomba, niachie maisha yangu ya ndoa. Sawa mjomba? Sihitaji shobo.
Sasa anko, safi sana. Ulipotaka kuoa, uliona mimi ni mtu wa muhimu sana katika jambo lako. Ukanitandikia simu, maana mimi ningekuwa sasa hivi niko zangu university naendelea na mambo yangu sasa hizi huko. Nimeacha program zangu kibao. Lakini umeona mimi ni mtu wa umuhimu na stahili na kuja kwenye jambo lako kushiriki kama mtu wa karibu. Sasa kama ulikuwa unaona mimi nakuharibia mambo yako na sina umuhimu, kisebusebu kilichosababisha wewe usababishe mimi umeniita kisa ni nini?
Safi sana. Mimi nilikupigia simu wewe uje huku, uje tu kula mchele mjomba.
Ha?
Siku uje ule tu mchele uende zako kwa mjini kwako. Sasa akikushinda wewe rudi huko.
Kwa hiyo mjomba utakoniambia kwamba mchele Dar es Salaam hakuna isipokuwa huku ndo mchele upo, si ndio maana yake?
Kwani mchele unatoka wapi? Sio unatoka hapa kijijini kwetu. Kwa hiyo umetoka mchele huku unakuja huko. Wewe umeufuata hapa hapa mchele kwa ajili ya mimi anko wako. Sasa tofauti na hapo mjomba, undugu utakufa mimi na wewe. Sitaki unifuatilie fuatilie. Na kuheshimu tu wewe. Mgonjwa mkubwa wewe. Nakusikiliza sasa.
Aboi Akili, unajua sikuelewi.
Sikuelewi kabisa mimi, yani ili swala la ndoa yetu mimi naona kila siku linakuwa afadhali ya jana. Kila siku afadhali ya jana. Kwa nini lakini?
Mimi nakwambia changamoto sio mimi, changamoto ni yule yule anko wangu alokuja alokuambia chizi. Yaani yule ndo analeta changamoto zote. Vikwazo vyote anasababisha yeye. Na yeye ndo anafanya mimi na sasa hivi tunakuwa mambo ya end end. Yeye huyo anko wangu yule chizi.
Jambo letu mimi na wewe, anko wako anatiaje vikwazo? Umeshatoa barua nyumbani kwetu. Umeshatoa mali. Tumeshapanga mipango ya harusi. Lakini kila siku inaenda nyuma, inarudi mbele. Inaenda mbele, inarudi nyuma. Manake nini lakini?
Ndio hivyo sasa, anakuta anakuja mara nyingine ananiu anaanza kukwambia kunifuata. Mara ni kwa yani haeleweki eleweki, tuna uchizi uchizi wake ndo anazidi kuniharibia mimi.
Sikiliza nikwambie, mimi naona wewe unataka kunitia aibu. Kwa sababu hii aibu kabisa unaonitafutia hapa kijijini mimi niumbuke. Sasa sikiliza nikwambie. Mimi nimechoka kupoteza muda kuhusu hili swala. Sasa nataka hatima ya hili jambo mapema nijue moja kabisa, kwa sababu nimeshachoka kupoteza muda. Sasa ukishakuwa tayari utanifuata, utaniambia.